Na kikao hiki basi ndicho ambacho kinatoa mapendekezo ya mwisho kabisa ya majina ya wagombea ambao watapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Na sasa basi waandishi wa habari wanaelekea katika mkutano na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi ili kuweza kufahamu hao wagombea waliopitishwa ni kina nani. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Captain John Chiligati akaanza kutaja majina ya wagombea ubunge walioteuliwa huku wanaokabiliwa na kesi mahakamani wakiwemo.
Rombo aliyeteuliwa ndugu Basil Pesambili Mramba. Sasa Mramba ana kesi ile ya kutumia vibaya madaraka. Sasa tumezungumza na wanasheria, ikaonekana kwamba katika vile vitu ambavyo vinamuondolea Mtanzania sifa ya kukosa sifa kugombea, kuwa na kesi tu mahakamani ambayo inaendelea haikuondolei sifa. Kitakachokuondolea sifa ni kama una kesi ya jinai halafu umekuwa convicted, yani yale mashtaka umeshakamatwa kwamba una hatia. Bariadi Magharibi aliyoteuliwa ndugu Andrew Chenge, huyu naye anayo kesi ya traffic. Na tumecheki wewe na wanasheria kwamba kuwa na kesi inayoendelea ya traffic haimkoseshi mtu sifa ya kuwa mgombea.
Maadili nayo ni kigezo cha kuteua wagombea.
Wilaya ya Iringa mjini, ndugu Monica Mbega. Haya ni baadhi ya majimbo ambayo aliyeongoza hakuteuliwa. Ni pamoja na mfano ni hili jimbo la Iringa mjini, kwa sababu aliyeongoza ni Bwana Mwakalebela, lakini kwa sababu matatizo ya kimaadili imeonekana kwamba hebu kwanza ashughulike na hilo kesi huko na TAKUKURU, huku uchaguzi usimamiwe na mgombea mwingine. Kwa hiyo
Lakini wapo mawaziri waliopoteza majimbo yao ambao ni pamoja na Aisha Kigoda, Mwantumu Mahiza, Joel Bendera, James Wanyancha na Shamsa Mwangunga.
jimbo la Nkenge aliyeteuliwa ni Asunta Mshama. Unajua jimbo hili kipindi kilichopita kulikuwa kuna waziri wetu wa Afrika Mashariki, lakini ndio demokrasi tena ajali. Kwa hiyo waziri wetu kapata ajali. Sasa jinsi ya kumwacha huyu Asunta huyu, jinsi ya kumwacha mama kaongoza, sasa umuokoe waziri tabu.
Wakongwe wa siasa kama John Malecela, George Lubeleje na William Shelukindo nao wamepoteza majimbo yao, lakini hawapo peke yao.
Mchinga aliyeteuliwa ndugu Saidi Mtanda, huyu mpya. Mchinga alikuwa ndio jimbo la Mheshimiwa Mdhihiri, kura hazikutosha.
Suala la uraia nalo likawa kigezo.
Niseme tu hapa Nzega hapa aliongoza kura alikuwa bwana anaitwa Bwana Bashe, ndio aliongoza kwa kura nyingi, lakini ikaonekana uraia wake una matatizo. Japo yeye kazaliwa hapa, kasoma hapa, lakini wazazi wake walitoka Somalia, baba na mama walitoka Somalia, wakaja hapa, akazaliwa hapa Tanzania. Baada ya kuzaliwa miaka 10 baadaye baba yake akapata uraia wa Tanzania, lakini kwa sababu wakati anazaliwa baba na mama walikuwa si raia, basi na yeye akawa si raia. Kwa hiyo vingine vile alivyo navyo, kadi yetu sisi atarudisha, vyeo vya umoja wa vijana itabidi aondoke, kupiga kura hata piga, si raia.
Orodha hii ina majina yote ya wagombea wa nafasi za ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi waliopendekezwa na Halmashauri Kuu ya CCM, ambapo pia inamuonyesha Margaret Sitta kuwa kugombea viti maalumu mkoani Tabora.
Yule aliyevuliwa wenyekiti wa Umoja wa Vijana kutokana na kashfa ya umri, Hamadi Masauni, na anaonekana kuteuliwa kugombea jimbo la Kijiuni Zanzibar. Mwandishi wa habari Juma Nkamia jimbo la Kondoa Kusini na mtaalamu wa dawa za asili Steven Ngonyani maarufu kama Profesa Maji Marefu kuteuliwa kugombea jimbo la Korogwe Vijijini.
Ume kesi ya jinai alafu umekuwa convicted.
Chiligati amewahimiza wagombea hao wa nafasi za ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi wakachukue fomu za kugombea hizo kuanzia leo na kuhakikisha wanazirejesha kabla ya tarehe 19 mwezi huu, na kuwataka kuvunja kambi na kuungana kuleta ushindi wa kishindo kwa wale walioshindwa. Eti Kusiluka, TBC1 Dodoma.
Wanafunzi jamii ya walemavu wa ngozi wanaosoma katika shule ya msingi mchanganyiko ya Katumba 2 iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya wamehofia usalama wao wakiwa shuleni hapo baada ya shule hiyo kukosa uzio wa kudumu. Wanafunzi hao ambao wameeleza hofu zao huku wakiomba serikali iweze kujenga uzio huo ili wasome kwa amani wawapo shuleni hapo. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Ni shule ya mchanganyiko ya walemavu wa kila aina, wakiwemo walemavu wa ngozi ambao wameingiwa na hofu kubwa wanapoendelea na masomo kwa shule hii kongwe ya Katumba 2 iliyopo wilayani Rungwe kwa kukosa uzio wa kudumu.
Walemavu wa ngozi. Napenda shule yetu ijengewe wigo kwa sababu tunaogopa.
Ulinzi uwe mkali, tunaogopa kuuawa kwa sababu dunia sasa imeharibika. Tunaomba
Tunaomba shule yetu ijengewe fensi kwa maana tunaogopa bado tunaogopa, hatuna ulinzi mzuri.
Naomba watujengee wigo kwa sababu ulinzi hujakamilika.
Naye mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Amos Kalolo, pamoja na kuipongeza serikali kwa kuongeza kiasi cha fedha za matumizi kwa jamii hii ya walemavu wa ngozi, imekuwa kazi ya ziada kwa walimu hawa.
Tuko ambayo inajitokeza hapa nchini, hasa hususan wilayani kwetu, masuala ya kuiba watoto, hilo sisi tunafikiri kwamba lingekuwa kidogo kwetu ni gumu, kwa sababu hatutegemei zaidi ulinzi wa mtu binafsi bila kuwa na mazingira ambayo yanajilinda yenyewe. Kwamba shule ingekuwa na uzio ingesaidia sana watu wasiweze kuingia katika maeneo ya shule pamoja na kufahamu kilichopo ndani ya shule.
Toka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.
Katika habari za mataifa mbalimbali, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameelezea kusikitishwa kwake kutokana na janga la mafuriko lililoikumba Pakistan. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ambaye yupo ziarani nchini Pakistan amesema kiwango cha janga hilo ni kikubwa kuliko alivyowahi kuona katika nchi nyingine. Kwa mara nyingine ameyataka mataifa mbalimbali duniani kuongeza misaada nchini Pakistan, akisema kuwa makazi pamoja na dawa yanahitajiwa kwa kiasi kikubwa. Serikali ya Pakistan imesema watu wasiopungua milioni 20 wameathiriwa na mafuriko hayo yaliyosababishwa na mvua za msimu, ambapo zaidi ya watu 1500 wamepoteza maisha. Maafisa wa afya nchini wameonya juu ya tishio la magonjwa ya milipuko katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko hayo, wakati Umoja wa Mataifa tayari umethibitisha kuwepo kwa mgonjwa mmoja wa kipindupindu. Na vyama viwili vya siasa nchini Afrika Kusini vimetangaza mipango ya kuungana katika jitihada za kuunda umoja dhidi ya chama tawala cha African National Congress ANC. Vyama hivyo vya upinzani nchini humo ni kile chama kidogo cha Independent Democrat ambacho kitaungana na chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance. Chama cha Democratic Alliance ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Afrika Kusini, wafuasi wake wengi wanatokea katika mji wa Cape Town. Hata hivyo, habari zinasema muungano huo wa vyama hivyo hauleti tishio kwa ANC, lakini unaashiria hatua nyingine ya muungano kati ya Democratic Alliance na Congress of the People. Chama cha Congress of the People kilijitenga kutoka ANC kabla ya uchaguzi mkuu uliopita nchini Afrika Kusini. Mtazamaji wa TBC1, na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa na mataifa mbalimbali, na hii ni Jambo Tanzania.